Tisa, mwezi wa amemina kwa mwezi wa nane, anarejea mwezi wa tisa, mwezi wa kizazi na uzao.
Ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Salimia watu tisa, tunaingia mwezi wa tisa, mwezi wa kizazi na uzao.
Amen.
Hesabu watu tisa. Wapendwa tisa, wasalimie kwa amani, kwa furaha.
Naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Baba,
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
mwezi wa tisa, Baba,
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
naona
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
ni neema
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
yangu, naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Jipe moyo.
Naiona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Haleluya!
Amen.
Jumapili ya mwisho ya mwezi wa nane na tunaingia mwezi wa tisa kuanzia kesho, na hiyo ni mwezi wa tisa ya muhula wa tatu ya kuombea wanafunzi wote kuanzia nursery, primary, secondary, university na wale wamemaliza. Haleluya.
Amen.
Topic ya Jumapili ya leo mpaka wiki inakuja ni topic ya kizazi, uponyaji wa kizazi na uzao. Uponyaji wa kizazi na uzao. Kwa maisha kwa binadamu ataona kizazi inafaa kwa mama, lakini kiroho kizazi ni ile sehemu Mungu amekufanikisha, lakini shetani anajaribu kuipiga vita. Na vita vyako vya maisha yako na hatima yako inapigwa kwanza rohoni. Ikipigwa rohoni, mwili huwezi kupata chochote. Watapiga kazi yako, biashara yako, uchumi yako, ndoa yako, elimu yako rohoni, ndio mwili usipate kuyashika na kuyapata na kuwa nayo. Kwa hivyo Jumapili leo na kuendelea na kuwa nikicheka kuhusu kizazi na uzao. Kizazi uzaa uzao na uzao uzaa matunda. Kuna sehemu tatu. Ni shetani anatumia kila njia ile senta yako ya kizazi inakuwa ni senta ya ndoa yako, senta ya biashara yako, senta ya elimu yako, senta ya uchumi yako, senta ya mambo yako. Atajaribu ipige vita isiweze kuzaa na ikapata matunda. Ni kwa hivyo mwezi tunapofunga mwezi wa nane na kuanza mwezi wa tisa, tushukuru Mungu kwa yale ametutendea kwa mwezi wote ngapi? Januari, kuanzia Januari mpaka hii mwezi wa nane, tunashukuru Mungu kwa watoto wetu, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako. Ametupa mvua ya bure, ametupa hewa ya bure, ametupa uzima, ametupa jua, safari mbalimbali umeenda hapa na pale na shughuli mbalimbali, amekulinda, amekurehemu, amekuhifadhi, amekutakasa.
Amen.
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 Kuna wengine kwa kufika kile umefika.
Unaanza mwezi wa tisa tena. Ni kwa neema ya Bwana Yesu.
Amen.
Na neema ya Bwana Yesu lazima kuwe na bidii kuitafuta kwa kuomba sana.
Yes.
Ukiombea ndoa yako, watu yako, kazi yako, biashara yako, uchumi yako, mipango yako.
Amen.
Kwa sababu kile kizazi kiko ndani yako, kiko ndani ya watu yako, kiko ndani ya boma yako, ndani ya biashara, ndani ya boma, ndani ya mji, inatafuta zizae. Na isipozaa haina matunda.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na lazima kila limitation, kila vizuizi iko mbele yako. Kama kuna mchawi mganga ama adui, aliweka uchawi mbele, akiweka vinyago mbele, akiweka laana mbele, akiweka ajali mbele, akiweka msani mbele, akiweka mikosi mbele, lazima ishindwe katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yeah. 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 Katika jina la Yesu.
Waamuzi 15:4. Fungua moyo wako, niko sehemu ya eneo ya baraka zako. Inaweza kuwa kwa boma ile, kwa wale watoto, kwa masomo yao, kwa akili yao. Soma.
Tasoma kitabu cha Waamuzi 15 kuanzia mstari wa 4. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa mbweha 300.
Akamata Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, ambaye ambao 300 walikuwa wanamfungia siingie mwezi ijayo, walikuwa wanafungia sana baraka mwezi ijayo, walikuwa wanafungia njia zake, wanafungia biashara yake, wanafungia kazi yake, wanafungia maisha yake ya ndoa, wanafungia maisha yake vile atakapofika mbele. Akakamata hizo mbweha 300. Unajua mbweha, wakati mimea inaanza kumea, ingine inakulia ikiwa chini, ingine inakulia ikitoa matunda. Amen.
Amen.
Sela adui shetani anaona umeanza kukua, umeanza kutoka na kuanza kusoma, anaanza kufanya kazi, anaanza kufanya biashara kwa ndoa, wengine wanagonga ama wanaua wakiwa bado wadogo, wanagonga wakiwa primary, wanagonga wakiwa secondary, wanagonga wakati unataka kuanza kujenga, wakati umeanza kuwa na watoto, wakati umeanza kusoma wanagongwa. Ndio ile ile bwana 300, Samsoni akashika ile bwana 300. Haleluya.
Amen.
Akayafunga. Soma.
Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkiani kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuwavisha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti.
Ngano ya Wafilisti. Haleluya.
Amen.
Akaja kwa 300 amefunga, amezifunga pamoja na weka moto. Ingie kwa shamba ya Wafilisti, ambao Wafilisti ni wachawi, Wafilisti ni waganga, Wafilisti ni wadui ambao hawataki biashara yako, hawataki kazi yako, hawataki ndoa yako, hawataki watu yao. Na leo Jumapili ya leo tunafunga mwezi wa 8. Tunatuma hizo mbegu 300.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunatuma hizo 300 back to center.
300. Amen.
Ndio ukiingia mwezi wa 9 unaenda na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakamata hizo bwea, kamata hizo bwea leo.
Kwa jina la Yesu.
Kamata kwa 300, labda wewe ni wako ole kwa 10, wewe mwingine kwa 20, mwingine kwa 5 kuhusu eneo maisha yake, eneo hatima yake, eneo kazi yake, biashara. Kwanza tunazikamata zote.
Amen.
Tunazikamata zote.
Kwa jina la Yesu.
Tunazikamata zote. Tunazikamata zote. Hayo yote bwea, hayo yote bilisi, hayo yote visirani, hayo yote mitego, hayo yote ajali, hayo yote magonjwa, hayo yote visirani, hayo yote balaa.
Kamata hiyo, kamata, kamata hiyo, kamata. Jele, jele,
Tunazikamata, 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 tunazikamata hizo madhabahu zilizotegwa kwa shamba yao, kwa baba yao, kwa akili yao, kwa watoto yao.
jele, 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 jele.
Wengine baba, akili ya watoto wanachukua akili yao, wakachukua nywele yao, wakachukua nguo yao. Hizo bwea, hizo majini, hizo visirani, hizo mishale, nguvu za mazimu, nguvu za baharini, nguvu za mazimu, nguvu za baharini, za makaburi.
Kamata hiyo, kamata hiyo. Pea, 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 pea,
Unashika tumbo yao, ukashika mikono, ukashika miguu, ukashika uso, unakataa. Tuma moto. Samsoni aliwasha moto, hata leo tuma moto, tuma moto kwa hiyo bwea, kwa maroho za nyoka, maroho za chura, maroho za paka, maroho za mikosi, maroho za balaa, maroho Chomeka, kila aina ya maroho ya uchawi, maroho ya uganga, wanachukua nywele yako, picha, wakanena ile picha, ile nguo, ile nywele, ile majina, kataa, kataa, kamata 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 pepo, teka nyara, teka nyara, kamata, hizo utatoka, kamata, kamata, iliyekuwa kichwa yako, kwa moyo wako, kwa watu yako, ile shamba, ile njia, kamata, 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 tuma radi, tuma fire, tuma radi, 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 kwa moto, nenda, kuchomeka, hizo mbweha, hizo majini, hizo mikosi, hizo maroho, mabala, maroho, ajali, maroho ya umaskini, maroho ya madeni, maroho ya matengano, maroho ya talaka kwa ndoa yako, kataa, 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 hiyo maroho, mwezi wote, mwezi wa nane, imekusumbua, imekuhangaisha, kataa, maroho, magonjwa, kuja, kwa moto, kwa moto, ndio hiyo, wewe, kwa moto, ndio hiyo, ndio hiyo, moto, moto, Samsoni aliwasha moto, wewe, washa, washa, kwa moto, kwa malaika, malaika moto, malaika vita, ndio hiyo, kamata, kamata, hizo mbweha, hizo mbweha, baharini, hizo mbweha, kwa nyumba yako, kwa shamba yako, kwa boma yako, kamata, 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 kwa kazi yako, kwa landi yako, boma yako, kwa ile kazi yako, pesa yako ilikamatwa na mabweha, nyumba yako ilikamatwa na mabweha, boma yako ilikamatwa na mabweha. Leo kamata, kamata, kwa moto, kwa moto, chomeka, choma, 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 mbweha, bweha, ya ajali, bweha, ya filani, bweha, ya mikosi, bweha, ya laana, choma, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, zinaenda, zinaenda, kwa moto, bweha, ya ajali, bweha, ya filani, bweha, ya madeni, bweha, ya mikosi, bweha, ya balaa, kemea, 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 Samsoni, Samsoni, alifufua bweha ya tatu, akaweka moto, akachoma shamba ya Filisti. Hata leo ya mchawi, ya mganga, kwa shamba lake, kwa boma lake, kwa mji yake, tuma bweha, tuma bweha, tuma bweha, tuma bweha, ya mganga, ya mchawi, akusenta, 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 over, over, fire, fire, fire. Kila bweha ilikuwa mwezi wa nane, ilikuwa ajali, ilikuwa magonjwa, ilikuwa balaa, ilikuwa mikosi, ilikuwa visirani. Bweha, Kuwekea
Jina la Yesu.
ile ilikuwa ni 300, wewe labda ulikuwa bwewa 10, mwingine 5, mwingine 6, mwingine 1 na kuhangaisha. Hiyo bwewa tumewachilia moto wa Yesu, imechomeka zote.
Chomeka.
Unapoanza Jumapili leo ukienda, Roho wa Bwana atembee na wewe, neema ya Bwana Yesu tembee na wewe, kibali ya Mungu tembee na wewe, maisha yako na hatima yako ikuwe na wewe katika
Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ni mwezi wa kizazi na uzao.
Amen.
Amen. Chukua matoleo yako, nadhiri, fungu la 10 ni shukrani, ni sadaka. Ambia Mungu, ninafunga mwezi wa 8, ingia mwezi wa 9. Napotoa nadhiri yangu, hii sadaka, hii fungu la 10 la shukrani, ninaomba unipiganie vita ya kufunga hii mwezi, na nilipoingia mwezi wa 9 uniongoze kwa kazi, kwa biashara, kwa uchumi, kwa masomo yangu, kwa ndoa yangu, kwa maisha yangu, kwa hii huduma, kwa wanakwaya, viongozi wote na vijana wetu. Mungu awaongoze kwa mwezi wa 9. Unaombea matoleo, unaombea sadaka, unaombea fungu la 10. Samson akasema, hao Wafilisti walikuwa waliharibu maisha yangu, kateka nyara ile mabweha. Sasa kiroho mabweha ni mapepo ambao walikuwa wamekuwekea atusonge mbele, lakini kwa neema tu umefika Jumapili ya leo, na Mungu anataka usonge mbele, na alikupa mamlaka na nguvu na uwezo wa kuomba na kuvunja na kukemea na kuwasha moto na kuwasha damu ya Yesu, ambayo hiyo mamlaka iko ndani yako. Unapoomba na kunena inafanya kazi. Mbea matoleo yako, taja watu yako, taja kazi yako, taja nyumba zako za kukodesha, taja biashara yako, taja saluni, taja kazi, taja watoto wako popote walipo, wengine kwa shuleni, wengine kwa kazi, wengine kwa ndoa, wengine hawana kazi. Taja hii mwezi wa 9 Mungu atende jambo. Baada ile bwawa kuchomeka, ushindi ulionekana, hata ushindi unakuonekana Jumapili ya leo. Amini, amini. Amini watu yako muda watatu. Amini ndoa kazi yako. Yale mbwewa ya baharini, mabwewa ya kuzimu, mabwewa ya njia panda, mabwewa za mauti, zote zimeshindwa katika jina la Yesu. Ombea sadaka lako, fungu lako la 10, nadhiri, dedication. Iombeni uilete mbele. Asante. Karibu kwaya.
Mimi natamani nione uso wako, naomba usikilize ombi la dua langu. Mimi natamani nione uso wako, naomba usikilize Wao wanatudanganya, mwishowe tutaangamia. Tunalia twateseka kwa kukosa maarifa, tunalia twomboleza jangwani bila mvua, laana zinatufunga mjini hata mashambani. Yeye pekee anaweza kuyaondoa maovu waliyotenda wanadamu, waganga na wachawi wote ni matapeli, wao wanatudanganya, mwishowe tutaangamia. Tumrudie Mungu, yeye pekee anaweza kuyaondoa maovu waliyotenda wanadamu, waganga na wachawi wote ni matapeli, wao wanatudanganya, mwishowe tutaangamia. Tumrudie Mungu, yeye pekee anaweza kuyaondoa maovu waliyotenda wanadamu, waganga na wachawi wote ni matapeli, wao wanatudanganya, mwishowe tutaangamia.
Piga makofi, makofi, makofi. Asante kwa praise team, Mungu awabariki sana. Amen. Haleluya. Salimia aliye karibu na wewe tu, mwambie Mungu akubariki. Asante kufika.
Mungu akubariki.
Mwambie usijali, leo utabarikiwa. Amefurahi. Kolona hajafurahi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Topic ya wiki mpaka wiki mbili inakuja ni topic ya kizazi na uzao. Uponyaji wa kizazi na uzao. Shetani alijua Mariamu na Yusufu atakuja kupata mtoto ambaye atakuwa mkombozi dunia. Mama Juno akaona nyota, Herode akaona nyota, watu wakaona nyota, lakini Herode alitaka kuwa nyota. Amen. Na mambo ya Mariamu na Yusufu ilionekana mbinguni kabla hata Mariamu mwenyewe hajaumbwa, hajazaliwa, hata Yusufu bado. Maisha yako, yatima yako, ya kazi yako, ya biashara yako, ya watu yako yote duniani, Mungu anajua. Alijua kama hujazaliwa, hata kama hujaumbwa. Na unamtafuta na kumlilia, ukisoma kwa haki, utaanza kuona maisha yako sehemu fulani, Mungu anaanza kuonyesha hii ndio maisha nilikuwekea duniani. Kiwacha neno, utaona maisha, utaona hatima hiyo. Amen.
Amen.
Ikaonekana mbinguni. Na baadaye miaka kadhaa ikaja ikafanyika duniani. Herode akatafuta kuwa mtoto. Lakini kwa sababu alikuwa mcha Mungu, malaika akatokea akamwambia, tokeni mwende Misri hadi wakati Herode atakufa ndio mrudi. Na ndio hivyo iko mpaka saa hii. Vita ya maisha yako na hatima yako, elimu yako, watoto yako, boma lako, biashara yako, kazi yako inapiganiwa kwa kiroho. Vita vyako viko rohoni. Wewe mtafute Mungu akupiganie. Kikataa Mungu, shetani anachukua nyota yako. Kwa sababu pia shetani vita vyake ni vya rohoni, ya kunyakua hatima yako na nyota yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Soma. Revelation chapter 12 verse 1 to 5.
Tasoma Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza Hadi wa 5.
Ngoja ufungue. Umeshapata? Ambaye mwenzako leo taa yangu itamulika.
Leo taa yangu itamulika.
Amen.
Amen.
Taa yako itamulika leo ya kuingia na mwezi wa 9.
Leo. Amen.
Kama una simu ikifika wakati huo washa simu yako. Uko na simu? Hata kama ni mulika ile mulika ile unajua naitaka mulika. Bora ni simu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Hey.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini.
Hey. Ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi na nyota na upako na kibali 12.
Amen.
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 Aliyevikwa mwezi yote, jua yote, nyota yote, mambo ya huko kwa mbinguni, mambo ya duniani, mambo ya chini ya ardhi, yeye ndiye huyo mwanamke ameonekana anafaa kupata mtoto ambaye atatawala. Haleluya.
Amen.
Soma.
Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Taja nyota 12 akawekewa ili akaenda duniani, aweze kukaa pale duniani na baraka za biashara, baraka za kazi, baraka za ndoa, baraka za maendeleo, baraka ya kwa boma, awe navyo ya kumulinda. Haleluya.
Amen.
Hata wewe Mungu alikuwekea namna hiyo. Lakini wengine tulizaliwa kwa ukoo ambao alikuwa juu Mungu ikapotea,
Kapotea.
ingine kazimwa. Kila mtu anapozaliwa amepewa hiyo nyota 12 na anga ya jua, mwezi na chini yake kutawala. Na leo utatawala, unarudishiwa leo.
Amen. Amen.
Unarudishiwa leo.
Amen.
Samson aliangalia akaona, hapana, hawa jamaa kuchukua nyota yangu, hatima yangu na maisha yangu. Kawasha ile mabwea 300, choma hii ngono za Wafilisti. Walikuwa wanampiga vita. Na sisi za ngono za Wafilisti zote 300 tumezijaribu kwanza ndio usikie neno.
Amen.
Amen. Usikie neno na kuanzia leo kuendelea mbele ubadilike. Ambia mwenzako ubadilike.
Amen. Ubadilike.
Usipobadilika hakuna.
Usipobadilika hakuna.
Shida yako usikii. Umemwambia? Mwambie leo asikie.
Leo usikie.
Ndio ataona hizo baraka.
Ndio tawale hizo baraka.
Alitinda akapewa hizo nyota 12. Kama angetia angepata nyota 12. Na nyota 12 iko ndani yako, ndani ya watu yako, ndani ya ndoa yako, biashara yako. Hata watu waongee, hata waseme ili wachane nao, wewe angalia Yesu aliyeweka duniani.
Amen.
Waongee juu ya watu yako, waongee juu ya ndoa, waongee juu ya biashara, waongee juu ya kazi, wachane nao. Kuongea ni bure. Vile ndio kwako wiki hii, iko kwa uso yako. Kwa uso. Hebu angalia sura mwenzako kama imeandikwa kitu hapo.
Hakuna.
Imeandikwa.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Tafuta aliyejua anaweza kuwa moyo wako. Amen. Amen. Anayeweza kuwa roho yako na mwili wako, huyo ndio mtafuta ni Yesu Kristo. Kile kuongea tu, kuongea tu itakusaidia nini?
Amen. Hakuna.
Tafuta ile imani ya rohoni na nyota 12 ambaye tawala anga ya jua, ikatawala anga ya nyota, ikatawala anga ya mwezi. Tafuta hiyo nyota iliyoko ndani yako, kama ilipotea irejee leo, irudi leo.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni masomo, kama ni career, kama ni ndoa, kama ni boma, irudi leo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Walikunyang'anya nyota ya Kujenga leo inarudi utajenga.
Amen.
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 Amen. Hii kanisa Mungu anaipenda sana. Kudanganya wadada, wa ndugu, hata vijana. Mungu anainua vijana bado wadogo, unakuta mtu amejenga boma, amejenga nini? Alikuwa kotasa anafunguliwa anakuwa na watoto. Kwa na boma unaona anajenga boma kubwa na bado yuko young tu. Wewe uko hapa, amini wewe utakuwa hivyo.
Amen.
Amen. Kuna wengi wakishuhudia hapo unashangaa, walijenga maboma kwa wadogo 22 years, 23.
Amen.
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 Ni kuamini Yesu aliyeleta hiyo nyota kwako. Kwa watoto yako, karia yako, kwa boma yako, ndoa yako, hata pia vile namna gani, muamini Yesu aliyekuja duniani.
Amen.
Soma.
Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana uchungu wa kuumwa.
Ndio hiyo inanena huko mbinguni, lakini Maria bado hata Yesu hajulikani kama ataenda, lakini shida amejua Yesu ataenda duniani.
Amen.
Ataenda duniani.
Yes.
Atakuwa na Yusufu kwa Mariamu, lakini Yusufu hajafika.
Yeah.
Maana yake vita vya baraka yake ya kesho, kesho yako inapigiwa rohoni. Kesho watu yako, kesho ndoa yako, kesho biashara yako, kesho kazi iko rohoni.
Kabisa.
Na kuilinda na kuitunza ni kwa kuomba. Amen.
Amen.
Soma.
Naye alikuwa na mimba akilia hali ana uchungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Ikaonekana ishara ya kwanza ilikuwa nyota ngapi? 12 inayotawala jua, mwezi na nyota.
Amen.
Na ya pili
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya
Ishara ingine ilikuwa joka. Joka ilikuwa na nini? Vichwa ngapi? 10. Vichwa ngapi? 7.
saba.
7 na pembe 10. Shetani anapiga vita nini? Nyota 12 ile. Amen.
Amen.
Kichwa saba, anatuma kichwa kwanza, inaharibu kazi, inaharibu biashara, haribu ndoa, haribu masomo, haribu elimu, haribu mipango yake kujenga, ama ya kuoleka, ama ya kuoa, anatuma vichwa saba. Ikishindwa anatuma ile nini? 10 ile pembe 10. Lakini nyota Yesu akiwa ndani yako, atatumie kichwa saba, pembe 10, atakuweza. Kikataa Yesu atakuweza. Alijua ni mtawala, kamvamia. Alijaribu. Amen. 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 Alijua tumbo ya mama ni tumbo italia baraka, mtoto wa baraka. Mtawala, injinia, daktari, mwalimu, biashara mkubwa, mwenye ujuzi, mwenye elimu, mwenye karia. Kwa tumbo la mama. Akajaribu kutumia hiyo joka saba na pembe 10 ila uwe haribu ile tumbo. Ile tumbo ni kizazi. Amejua hii tumbo ina kizazi cha mtoto mtawala. Ataribu tumbo, afanye sizae. Wengine hiyo tumbo inaharibiwa, mimba zinaharibika, wengine tumbo inaharibiwa, wanafanya abortion. Kwa sababu ya nini? Mtawala aliyewekwa ndani yake. Amen. Mwingine naye akana na zaa mtu anakufa. Hiyo pembe saba, hiyo joka saba na pembe 10 inatafuta kizazi. Iko na nini? Iko na nini? Iteka hata magonjwa mengine ya tumor, fibroids. Unatibu hospitali tibiki, kumbe imeweka hiyo. Inaweka shida kwa hiyo kizazi mpaka kila watu wanatolewa Wanatolewa kizazi. Sikupenda kwao. Ni kwa sababu ndani yao kuna nyota 12 Mungu aliweka ndani yake. Sasa natafutwa. Mgeni akienda kuzaa mzaa uwawa. Kizazi, uzao na matunda. Mgeni akishazaliwa mtoto, wanatafuta matunda yake. Amezaliwa ndio, matunda yake ni nini? Walishindwa kumuua kwa tumbo, walishindwa kumuua akizaliwa, so watamuua kwa matunda yake, ndio ataua matunda yake. Atakuwa anaishi lakini matunda yake yameuawa. Anasoma, anaangalia hii masomo itampa matunda gani? Hii biashara itampa matunda gani? Hii ndoa itampa matunda gani? Wanaua matunda ya hiyo. Soma.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Ndio hiyo. Alishindwa kwa kizazi, anamtafuta akienda kuzaa. Kizazi, uzao, matunda. Amen. Amen. Wamuona kwa mikono yako kuna kizazi ya biashara, kizazi ya ndoa, kizazi ya niona hii mikono yako hii iko na mambo mingi. Sione tu ni hivi, hii mikono yako ni kizazi pia. Ikishikwa biashara inaanguka, kazi inaanguka, maisha inaanguka. Kwa sababu mikono ukienda kushika nyumba yako pale ukiomba inabarikiwa. Ukiomba kwa ile biashara inabarikiwa, kwa ile ofisi inabarikiwa. Sasa ukishika hii utaomba wapi? Kizazi ya kwanza tena kujifundisha kulingana vile yule mama ilikuwa ni mkono. Hiyo ndio topic ya kizazi na uzao. Topic ya kwanza ni mkono, ya pili ndio kuelekeza tu leo wiki zingine. Amen.
Amen.
Alitafutwa. Vile wanatafutwa kizazi chako. Sura 13.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto.
Akakasirika sana, hata amezaa mtoto na alikuwa anakufa. Huyu. Akaenda kumtafuta, akamwendea mbele, anakuendea mbele mwezi wa 9, anakuendea mbele mwezi wa 10, anakuendea mbele mwezi wa 10. Kwa sababu ameona kuna kazi mbele, kuna kujenga mbele, kuna promotion mbele, kuna kuinuliwa mbele, anaenda mbele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma.
Alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani.
Malaika kapama mabawa ile tai ni malaika akamchukua yule mwanamke akampeleka nyikani.
Amen.
Malaika akaenda akamwingilia Mariamu na Yusufu akamwambia, tokeni sasa, yule anataka kuwaua, muende Misri. No. Ilikuwa rohoni mapema, inakuja kutendeka.
Tendeka.
Kwa sababu ya nini? Ya kizazi na uzao. Kuna kizazi ya uchumi, kuna kizazi ya mikono yako, kuna kizazi kwa shamba lako, kuna kizazi kwa ile ofisi ambayo unakaa, kuna kizazi kwa ile kazi yako ambayo itatafutwa isizae matunda. Kuna kizazi kwa kampuni yako itatafutwa hiyo kampuni isizae na isipate matunda, inakuwa pale pale tu, pale pale. Ni kampuni lakini ina faida. Si maana utendeka vitu kama hiyo.
Amen.
Kampuni. Ngine ana kizazi kupata pesa lakini pesa yenyewe haizai. Lakini mwingine anakuwa nayo pesa 50,000 anafanya maendeleo. Yake pale mwezi wa 50 baada ya wiki moja imei.
Maisha.
Kwa sababu nini? Kizazi ya mikono yake ya kazi iliuawa. Malaika akatuma akamtoa.
Peleka nyikani. Baada ya nyoka kuchoka, soma.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Amen.
Amen.
Akaa mpaka wakati ataruhusiwa kurudi.
Kurudi.
Yesu aliambiwa kae huko mpaka wakati ataruhusiwa kurudi. Na hata pia kuna nyakati zako, wakati yako ambapo umefikia mahali na kila adui anakutafuta, lakini ukiomba kwa hizo nyakati, kwa hizo wakati, kwa hizo mazingira utashinda.
Amen.
Soma.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke.
Nchi ikamsaidia mwanamke, na kuambia kupeka kusaja nchi. Malaika alimsaidia ule nyoka kuchoka, akatuma maji ya kumeza ule mtoto na mama, lakini nchi ikameza ile nini? Yale maji.
Amen.
Yale mitego.
Amen.
Yale mishale.
Amen.
Yale laana.
Amen.
Yale balaa.
Amen.
Yale visirani.
Amen.
Yale mikosi.
Amen.
Yale mauti.
Amen.
Ajali. Nchi Nchi na masikio.
ikameza. Amen.
Na ulipewa ukiwa na mamlaka ya kuambia nchi inameza. Baada ya kumeza inameza hizo visirani, inameza hizo mikosi, inameza hizo manyoka, inameza hizo balaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ndio ninaomba hii Jumapili leo kuanzia mwezi ijayo. Kizazi chako cha sehemu ya elimu, sehemu ya watoto yako, biashara yako, kazi yako, Mungu akubariki.
Yes. Yes. Bwana Yesu. Yes. Amen.
Anayetafuta sehemu ya kizazi chako ashinde katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ni sehemu ya uchumi, kama ni sehemu ya kazi, kama ni sehemu ya biashara, ashinde katika
jina la Yesu.
Yule mama alitumia nyota 12 kutunza kizazi chake, kutunza mtoto na kutunza matunda.
Amen.
Na leo naenda kujenga, nimepita huku. Amen, ni basic. Naenda kwa kizazi sasa cha nini? Ya mikono hiyo. Amen, shika mikono yako. Hii mikono yangu ni kizazi cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema vile nasema. Hii mikono yangu ni kizazi cha Roho Mtakatifu.
Hii mikono yangu ni kizazi cha Roho Mtakatifu.
Na hii mwisho wa mwezi wa 8.
Na huu mwisho wa mwezi wa 8.
Natakasa hii mikono katika jina la Yesu.
Natakasa hii mikono katika jina la Yesu.
Naitakasa kwa damu ya Yesu.
Naitakasa kwa damu ya Yesu.
Nikiingia mwezi wa 9.
Nikiingia mwezi wa 9.
Hii mikono ambayo ni kizazi cha Roho.
Hii mikono ambayo ni kizazi cha Roho.
Ifanikiwe.
Ifanikiwe.
Ibarikiwe.
Ibarikiwe.
Na itakasike.
Na itakasike.
Amen.
Amen.
Mwanzo 1:28.
Nasoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa.
Hiyo ndio nyota aliyepewa ule mama aende tawale nchi.
Amen.
Aende ongezeke.
Amen.
Ni kazi yake, ni mikono yake, ni biashara yake, aongezeke.
Amen.
Kwa hiyo kwanza tena.
Mungu akawabarikia.
Akabarikia, maana yake anawabarikia nini? Si ni kazi?
Amen.
Mungu akawabariki ni nini?
Akawabariki mkono.
Mko Ndio ile nyingine ikakuja.
Amen.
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 Baada ya kuwabarikia mikono yao ndio ile wanaenda kutawala ile nchi, wanaenda kutawala ile dunia, wanaenda kutawala ile wanyama, yale mifugo. Mbona mikono ya Yakobo akiwa ya Labani? Labani alikuwa na mifugo lakini haizai. Lakini Yakobo alipoingia, kwa ile mifugo ilikuwa inazaa double double. Maana yake mikono ya Yakobo ilikuwa nini?
Barikiwa.
Amen.
Alibarikiwa mikono yao.
Yake.
Amen.
Amen.
Na Labani bwana alikuwa akifuga mifugo yake na pati. Mikono ya Yakobo ilikuwa kubarikiwa kwa sababu Mungu aliambia Abrahamu, ile nchi nakupeleka, uzao wako watabarikiwa kazi ya mikono yao na maisha yao watafanikiwa.
Amen. Yes.
Sasa hiyo neno agano hiyo ilifuata Abrahamu, ikafuata Isaac. Isaac naye akiwa babake amekufa, akiwa katika nchi ya Wafilisti huko, ilifika wakati wa njaa. Isaac alikuwa achimba kisima anapata maji, na wala vile achimba kisima waoni mbona wale ndio walikuwa wengi na yuko peke yake.
Maji.
Alikuwa na mkono imebariki.
Barikiwa.
Ambia mko, angalia mkono yako. Hii mkono yangu Mungu imebarikiwa kweli.
Mkono yangu Mungu imebarikiwa kweli.
Amen.
Amen.
Umeona mkono yako?
Amen.
Nenda kwa hiyo mkono, hii mkono leo inabarikiwa.
Hii mkono leo inabarikiwa.
Hii mikono inatakasika.
Hii mikono inatakasika.
Jumapili leo hii mikono.
Jumapili ya leo hii mikono ni kizazi changu.
Hii mikono ni kizazi changu. Inabarikiwa leo.
Inabarikiwa leo.
Alipobarikiwa anaweza kutawala ile ardhi, kutawala ile mimea, kutawala ile mifugo, kutawala wale walikuwa mahali pale ile. Haleluya.
Amen.
Mbona Mungu anaambia Israeli, nendeni Kanani. Alafu baadaye anawaambia tulieni hapa. Anaweka watu waende wapeleleze Kanani. Mungu anajua vile iko. Anajua kuna majitu huko, kuna watu wabaya. Lakini anaambia endeni mpeleleze. Si ati Mungu ajui nini iko huko, alikuwa anataka wajifunze jambo moja. Wakienda huko ni kufanya kazi. Mikono yao ifanye
Kazi.
Uliza mwenzako anafanya kazi. Ama ni kuangalia TV tu.
Nafanyanga kazi ama ni kuangalia TV tu, ama kuangalia Facebook.
Ama kuangalia Facebook. Amen.
Amen.
Unashiriki wakili unaangalia TV, unaangalia Facebook, utaendelea, utakuwa maskini kwa sababu unataka kufanya kazi ndio abariki kazi ya mikono yako. Sasa ukiangalia tu TV umekaa hapo utafanya nini?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu alikuwa ameweka shamba la Edeni. Na shamba la Edeni alikuwa ameliweka, alikuwa ameweka Adam na Eve wakiwa mahali pale sikukaa. Bwa ile shamba si kukaa, ati watu wanafikiria ati ile shamba tulikuwa tunakuta maembe imemea, machungwa imemea, kila kitu mboga imemea, au ni kuchuna tu. Hakuna. Ambia mwenzako hakuna.
Hakuna
Wale pale shamba la rutuba lazima wafanye
kazi.
Mungu asikudanganya tu ati walifanya dhambi tukakosa kupata hiyo shamba mzuri hiyo. Amen.
Amen.
Walipewa shamba la rutuba lakini wafanye kazi.
Kazi.
Ukitaka kujua Mwanzo 2:15. Wewe unafikiri matunda utachuna tu vile unataka? Kolo, utavuna vile unataka? Soma.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni.
Akaweka katika bustani ya Eden. Eden ni kazi yako, Eden ni biashara yako, Eden ni boma yako. Lazima ufanye kazi. Angalia vile unakaa. Kukaa tu. Mwambie mwenzako waache kukaa leo.
Uache kukaa leo.
Tutakuombea leo hiyo kazi ibarikiwe.
Amen.
Fanya kazi hata kama ni pikipiki, hata kama ni plumbing, hata kama ni ya walimu, hata kama ni kazi, hata kama ni fanya kazi. Na Mungu atakuinua kutokea hapo. Dada, ukiona ndugu anakaa kwa nyumba sana, mwambie toka enda tafute kazi. Na ndugu amerudi saa 3. Na ni mtu wa mjengo, mtu wa boda, mtu ni mwalimu. Ana kazi yake biashara, amekaa pale kwa nyumba tu anaangalia ndani na watoto. Wewe utakuwa maskini bwana. Toka.
Amen.
Usitorudi jioni utamuona tu. Na yeye pia akibarikiwa na kazi anaenda fanya kazi.
Kazi.
Lakini wewe unakaa hapo unaangalia na unaangalia na atasaidia mwingine. Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Soma.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Sikia, sikia. Ailime na kuitunza.
Kuitunza.
Alimwambia akae tu.
Hapana.
Kuitunza ni kuweka mbolea, kuipandilia. Kwa sababu alijua kuna vitu vitamea magugu mbaya mbaya
Atoe.
Alimwambia ile akae. Amen. Edeni yako ya ile shamba. Edeni yako na bali ile saluni. Edeni yako ya ile kampuni lazima uiombee. Uiombee hiyo Edeni yako ili Mungu atende jambo. Kila kitu chako ambao unavuna kupitia kazi ya mikono yako, lazima kitu cha kwanza uiombee.
Amen.
Iwe ni kazi, iwe ni salon, iwe ni kibanda, iwe ni ile hoteli, iwe ni ile biashara, iko kazi iko wapi, au mtaka anafanya kazi wapi, hiyo ndio sehemu ya Edeni yako, ivae nini? Itunze na uiombee.
Amen.
Akaambia namna gani?
Ailime na kuitunza.
Vijana, sasa hutaki kazi, utaolewa na nani? Na utaoa nani? Angalia wewe unakaa. Vijana, vijana, hiyo roho inafunga nyie kufanya kazi naitoa leo, muende mfanye
Kazi.
Sasa jamaa mwingine hataki kuangalia mimi, anaangalia tu mtoto yake tu, kwa sababu anajua niko kwake kwa mambo ya kazi. Anaangalia tu mtoto, anajifanya ati ni mtoto tu, na kumbe twende tu, hata ukiangalia mtoto tuko na wewe. Hallelujah.
Amen.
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 Yele Edeni yako, Edeni kazi ya mikono yako lazima uiombee kwanza, ndio ufanye kazi. Shida yako ni moja, unaanza kazi bila kuiombea. Unaanza biashara bila kuiombea. Unaanza tenda bila kuiombea. Unaenda kule nyumba bila kuiombea. Unaenda kule boma bila kuiombea. Utafaulu namna gani? Na ile area ilikuwa na mazimwi. Wale ni nyoka, wale ni jiua, walikuwa wanatoa matapiko ya makafara. Na wewe Mungu amekujalia damu ya Yesu imetosha. Ukiingia pale omba kwa Hallelujah.
kwanza. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Wimbo bora kitabu cha mlango wa pili 15. Iko kwa Biblia wimbo bora. Kama hujafika hapo, umepata kitabu?
Yeah.
Ashikilia hapo. Yeremia 29:7. Shikilia tu wimbo bora hapo. Siko?
Iko.
Najua usomagi hapo lakini iko. Yeremia 29:7.
Tusoma kitabu cha Yeremia 29 kuanzia mstari wa 7.
So,
Kautakieni amani mji ule ambao nimeufanya mchukuliwe mateka.
Amen.
Amen.
Anaambia mtakwenda mji mtakuwa mateka, lakini mji, lakini kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa ile ndoa, kwa maisha ile elimu, kwa maisha ya watoto, kwa ile mji utafanya nini? Soma.
Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nyinyi mtapata amani.
Aha. Hapo mwenyewe umesikia hapo?
Umesikia?
Wakiomba watapata amani kwa ile mji, kwa ile kazi, kwa ile biashara.
Amani.
Umeanza ile biashara, hapana kimbia, iombee. Ile ofisi umeenda ile ofisi, iombee ndio uende. Kuna Kuna ofisi zingine unaweza enda watu wanabadilisha watu kazi wakifutwa futwa. Wewe unaenda mahali pale utafutwa. Si ni kweli?
Amen.
Amen. Kwa sababu ile roho iko mahali pale kufuta watu.
Amen.
Sasa umeitwa, iombee ndio ujue kwamba Mungu aliye ndani yako ni mkuu. Anasema ile mji ilikuwa na mambo mazito, ilikuwa na machungu, lakini mkienda pale muiombee kwanza ndio mpate amani.
Yes.
Tukaenda shule that time, muombee kila that time. Shule mpya, kazi mpya, ile ofisi. Angalia Muhindi, kazi yake asubuhi akienda kwa duka lake. Akiingia anafungia watu wote nje, si ni kweli? Anafanya misuma yake huko, mambo yake huko ndani, si ni kweli? Yeye pia anang'ang'ana Mungu yake. Na wewe umeokoka. Ati Yesu ametosha, Yesu ametosha. Acha. Yesu alipokuja kukomboa uone ufalme mbinguni, la pili Yesu alifanya ndani yako ni kukuunganisha na baraka za Abrahamu.
Abrahamu.
Na hiyo kukuunganisha na baraka za Abrahamu ni kufanya kazi.
Kazi.
Kipokea upako kwa mikono utafanya kazi. Hata Mungu anataka kufanya kazi. Hata Mungu anajua tu, Mungu anajua. Nini unasema nini? Unasema nini? Mungu ashakupa upako kwa mikono. Njia ya wokovu ashakuonyesha ya kuingia mbinguni. Sehemu ya pili, aliconnect damu yake thamani, aliconnect na baraka za Abrahamu. Galatia 3:13. Najaribu kwenda mbio lakini bado inanirudisha tu mahali nilikuwa. Tuacha tuende tu vile Mungu anataka. Ndio mnipate vizuri. Unataka kwenda nyumbani nikuachie uende?
Tasoma kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13. Kristu alitukomboa katika laana ya Torati.
Ndio ya laana Torati ya kwenyu, ya ukoo yenye, familia yenyu, ile eneo, ile mazingira ya ile ofisi. Alafu
Alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Akafanya laana kwa sababu yetu.
Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu angikwaye juu ya mtu.
Ule mti alisulubishwa ili kutoka kwa ile laana ya mikono. Niko sahihi, hii wiki niko kwa mikono. Laana mikono.
Mikono.
Amen.
Amen.
Uko ushapokea kuingia mbinguni, lakini unaweza kuwa umepokea ukoo kwa mbinguni, lakini mikono iko na laana. Amen.
Amen.
Soma.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu.
Haya. Ili baada ya kuokoa, anakonda ile damu yake na connect na baraka ya Ibrahimu, ambayo Ibrahimu aliconnect Isaac. Isaac aliconnect Yakobo. Yakobo aliconnect Yusufu.
Yusufu.
Kazi ya mikono.
Mikono.
Mikono iliyo kwa Abrahamu, iliyo kwa Isaac, iliyo kwa Yakobo, hata kwa Yusufu. Yusufu hata kwa nyumba Potifa. Alikuwa maskini na kula, alikuwa na kaburi na kazi mingi. Yusufu yeye ile nyumba hivi. Anasema kazi zote Yusufu alishika zilibarikiwa. Kwa sababu ya nini? Mkono. Sipuke hiyo baraka ya mkono.
Amen.
Sio mkono ifanikiwe.
Amen.
Kutoka leo, kutoka hapa.
Yeah.
Yote na kuzo nafanya ifanikiwe katika
jina la Yesu.
Atukomboa katika laana. La pili, atuconnect na baraka za nani? Za Abrahamu, Isaac, Yakobo, Yusufu.
Amen.
Kwa hivyo yote Abrahamu alibarikiwa, Isaac alibarikiwa, tunastahili kuwa navyo.
Amen.
Hiyo ni connection tulipewa. Hii ingine ilikuwa nini? Tujue maana ya ufalme mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma ile Yeremia. Ilikuwa 29:7.
Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nyinyi mtapata amani.
Ukiombea kwa Bwana hiyo mji utapata
amani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kazi ya mikono yako lazima uiombee kama hujaenda mahali kuifanya kazi. Uombee sehemu unaenda kufanya kazi. Uombee ofisi. Uombee boma. Uombee nyumba.
Amen.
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 Ikimalizia wimbo ulio bora.
Ilikuwa mbili ngapi?
2:15.
Wimbo ulio bora mlango wa pili kuanzia mstari wa 15. Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuyo mizabibu.
Hai. Samson naye ikamwona ile bweha ya 300. Kawasha moto.
Moto.
Amen.
Amen.
Kuna bwana ndogo na kubwa. Na sasa Mungu abariki kazi ya mikono yako. Kitu cha kwanza, tunza nadhiri yako. Hana aliweka nadhiri akasema, mimi kilipo mtoto kijana atakuwa mtumishi wako. Alipofika mtoto amekuwa miaka 10 ya kutoshea, akachukua akapeleka kwa kanisa kwa sababu aliweka nadhiri. Kuna mgeni aliweka nadhiri hapa, Mungu nimeweka nadhiri, ukiniponya nitakuimbia. Anaimba. Anaimbaka. Hiyo nadhiri itakuua. Amen.
Amen.
Mungu aliweka nadhiri, Mungu ukinibariki na kazi nitakutolea fungu la kumi na sadaka. Anatoaka. Na unataka mkono wake ibarikiwe, utabarikiwa hiyo mikono, utakuwa up and down. Ambia mwenzako nadhiri.
Nadhiri.
Nadhiri ya fungu la kumi na sadaka.
Nadhiri ya Na sadaka.
Hayo kataa tu. Unajua tukifika hapo hataki kuniangalia. Hata ukiwa kwa madhabahu hapa, kama utoa hizo utaimbaga tu hapo naomba kabisa, lakini hakuna kitu.
Kitu.
Na utaona washiriki hapo wanainuliwa tunaweka hapo kwa madhabahu. Imeshika mpaka madhabahu. Sikudanganyi. Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa nafanya kazi hata na huduma. Lazima nijue nadhiri yangu naweka wapi. Ili nibarikiwe, kanisa ibarikiwe, watu wangu wabarikiwe. Na wewe je? Nadhiri yako naweka wapi? Unataka kazi ya mikono yake ibarikiwe, nadhiri hata Mungu alisema Mungu kinibariki kazi mzuri. Mungu anangoja hiyo kazi. Akishaona hiyo kazi tu hivi, anangoja nadhiri uliweka. Kazi itabarikiwa, lakini anangoja nadhiri.
Nadhiri.
Mungu nikambariki na mke mzuri, itakuwa nenda kanisani kila wakati. Mungu anangoja atakuwa mke mzuri, lakini anangoja usiku kwenda kanisa. Hiyo ndio umekuja hapo umejifanya ati umeng'ara, umevaa suti, umeng'ara, umejishindia mwanakwaya mmoja hapo umejishindia.
Kanisani.
Pia kwa nyumba huko naambiwa hakuna kwenda kanisani. Nyinyi mnataka kuoleka, muangalie sana. Kuna wengine waliuma mawe hapa. Alikuwa anaimba, anaomba. Yule kijana akampenda sana. Hata kijana akajifanya hapo analugaa, anaimba, anaomba, kumbe ni kazi bure tu, anatafuta kipindi cha roho. Akaenda naye, fika huko kuna kanisa. Nini mbaya? Kuna kanisa. Usipokuwa na ujasiri utawacha kanisa. Na hiyo kanisa inabariki kazi yako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hapo wataangalia chini. Haya, angalia tu chini mimi na kujenga. Amen.
Amen.
Mwingine akaweka nadhiri, Mungu kinibariki nitanunua simiti moja, mbili, tatu, mpaka saa hata simiti moja bado. Na nakula samaki, nyama. Pale kama nyuma tatu jasho tu. Mwingine akiona chakula anatoa vesti, anabaki tumbo tupu.
Jamaa kamata na nadhiri ya Mungu inamwambia nadhiri yangu. Mimi nishaambia familia, kulikuwa na dada moja na ndugu mmoja. Wazazi wao wote walikufa, wakaishi na wajomba. Wajomba wakafikisha class 7, 7, 8. Wakataka kuwafundisha wakafukuza. Walikaa ndugu yao, wanauza njugu, wanauza njugu, wanauza sabuni. Amen.
Amen.
Lakini uzuri hao wapendwa walikuwa wanapenda kanisa. Walikuwa wanaomba sana na wakakaka Mungu akamkina msichana akasema Mungu nimeweka na ukinipa kazi mzuri, nitakutolea fungu la 10 na hii kanisa itajenga. Jana akasema, hey, Mungu kinibariki nitaplasta hii kanisa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa Nairobi, kuna mimi nafundisha kila mahali, itakujenga. Sasa mimi nilijenga. Haleluya.
Amen.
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 Mungu akatenda ishara. Hao watoto wakachukuliwa na mtu mwingine akaanza kuwafundisha course. Baada ya miaka 2 wakafaulu course, huyu msichana akaandikwa kwa upande wa bank. Huyu akaandikwa kazi kwa Nairobi City Council. Na kwa sababu ile imani wakapewa kazi mzuri. Haleluya.
Amen.
Nadhiri na kufuata. Nadhiri na kufuata.
Yes.
Hata umekasirika, ambia mwenzako umekasirika.
Umekasirika.
Sasa hata kusalimia mtu.
Umekasirika.
Amen.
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 Sasa hata kusalimia mtu. Haleluya.
Amen.
Ikafika wakati na msichana kanisani akapotea mwezi 3. Miezi ile kazi karibi amerudi na kuomba.
Karibia.
Mungu nisamehe. Nadhiri hakuna mambo ya msamaha, utimiza mauaji. Hakuna mambo ya msamaha. Hata utubu wewe sio utubu uliotoa machozi, nadhiri haina msamaha. Msamaha ni timiza. Si ni kweli? Ni kutimiza.
Kutimiza.
Salia mwenzako ulitimiza, moja timiza, moja utimiza.
Ulitimiza ama hujatimiza ama utatimiza?
Msalimia sikia, hajasikia.
Ulitimiza ama hujatimiza ama utatimiza?
Mhubiri 5:6. Mimi naambia ni ukweli. Nadhiri si sehemu ati unatubu. Ati Mungu unajua. Hiyo Mungu anatumaga malaika kupiga ngumi ya kuharibu kazi ya mikono. Hakuna mapigo yanapigwaga kuharibu kazi ya mikono.
Mkono.
Soma hiyo Mhubiri 5:6.
Tusoma kitabu cha Mhubiri 5:6. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa.
Kuna malaika anadhiri, anasema usije kusema ati hiyo ilipita. Hiyo nadhiri ilipita. Endelea.
Kwani Mungu akukasirikiaye sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Kuharibu kazi ya
mikono yako.
Sema amen. Najua nasikia kila kitu kutoka mlango utasikia. Itaishia hapa kwa kiti. Hebu simama dakika moja tu alafu kalia kiti. Ule hajasimama hajapokea. Kalia kiti. Nadhiri na kuaga hivyo. Amen.
Amen.
Soma.
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikiaye sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Endelea.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi. Lakini wewe umche Mungu, ujapokuwa unaona
Amen. Lakini wewe mche Mungu ili malaika huyo asikasirike.
Mungu
Kuna malaika wa nadhiri. Wakati mtu kwa shida, kila mtu hapa lazima alipiga magoti akasema, Mungu neka nadhiri. Si ni kweli?
Amen.
Hata wengine wakujua ni nadhiri lakini utamuka. Si ni kweli?
Amen.
Ni roho yako na Mungu. Mtu asiwe kudanganya. Hata sasa unadhiri yako ni kitu, toa kiti, mtu asikudanganye. Unatoa kiti kwa sababu ya msaada ya kazi ya mikono yako, si kwa sababu ya kudanganya. Kuna watu wengine mkizoea kanisa sana, akiona kutoa anasema unaringa. Na ajui unatetea nadhiri
yake.
Kwa sababu nadhiri inapiga vita. Malaki 3. Ndamalizia hapo sasa. Najua nitakwenda nyumbani. Malaki 3:11.
Tasoma kitabu cha Malaki.
Ukele umenisikia? Umejua pale huko ama hujui pale huko? Umejua? Soma.
Tasoma kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Ndio hiyo, kaza mikono yako kama uko kwa haki na ile sadaka, ile fungu la kumi, maombi ya eneo hilo naomba. Eneo maisha yako ile na maombi na nadhiri. Nasema sadaka yako, nasema toleo yako, enda nayo pamoja. Amen.
Amen.
Sehemu nyingine ambayo inasumbua watu, mikono yao inaharibika. Mkono inakuwa umeona mtu mjane ama yatima, ukasema, ukatamka mbele ya watu, mimi mjane nitamsaidia, huyu yatima nitamsaidia, hii itaua mkono. Wewe saidia vile uliongea, saidia kabisa. Ukiwacha huko shida. Tuna watu kwa matanga ambao wanaongea. Ati mbona anaongea kwa matanga amesimama, mimi huyu mjane nitasaidia yeye na watu wake wote, alafu anamwacha. Angalia mtu aliongea namna hiyo, baada ya miaka 2 3 anakuwa namna gani? Si hata ni laana, pigo ya nadhiri. Piga nadhiri.
Nadhiri.
Sasa tamka mwenyewe.
Yes.
Yatima akasema kwa nini yatima akasema mimi nitasaidia yatima. Baadaye ukawatupa. Ule msichana baada ya kazi kwa miezi kadhaa alirudi akaomba, kuomba kuomba, neno nadhiri kakuja. Nikauliza yeye, na wewe uliweka nadhiri na Mungu nini wakati ulipata kazi? Akaniambia mchungaji, niweka nadhiri fungu langu la 10 na nikitoa kiasi hivi na hivi kila mwisho wa mwezi. Na siji kutoka mwezi 3 kwa sababu nilikuwa na shida ya kulipa nyumba. Na sasa kila alikuwa na kazi. Amen.
Amen.
Ilibidi tuombe Mungu wa rehema amrudie apate kazi nyingine tena akuwe checked out. Mungu angalia utatoa tena. Na leo nakwambia Mungu akurudie. Naomba Mungu akurudie na nadhiri yako itimie.
Amen.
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 Akasema atakaye pia piga kazi yako, Mungu ataangalia ile nadhiri, ataangalia ile maombi, ataangalia ile eneo, ataangalia ile matoleo, atakupigania vita maisha yako, watu yako, boma yako katika
jina la Yesu.
Soma hapo tena.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Hataharibu mazao ya ardhi yenu, lile kazi, lile biashara, lile saluni, lile hoteli, lile duka, ni boma ya wale watoto. Hataharibu. Kwa sababu ya nini? Maombi. Kwa sababu ya nini? Ile eneo. Kwa sababu ya nini? Ile nadhiri. Kwa sababu ya nini? Yale matoleo.
Salia mwenzako, leo nimesikia. Leo nimesikia.
Leo nimesikia.
Amen.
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 Amen. Neema ile. Ukishashika kama ile ya tano ni ile tubweha, ile tubweha. Wimbo Bora 2:15, tule tubweha.
Mbweha.
Utakuwa na nguvu ya kutembea tule tubweha. Amen.
Amen.
Ndio hata mtu ya dunia anafanya vitu nne na hata hajaokoka anashinda tu. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli? Na wewe ndio unafaa kumshinda.
Yes.
Amen. Ya ile ndio tubweha. Wimbo Bora 2:15. Nilianza ile ya kwanza ya Samsoni na ile hii inakuja kwa hii. Hiyo bweha itoke kwa hiyo mkono. Hiyo bweha itoke kwa hiyo mkono.
Mkono.
Kuna ndugu mmoja aliniambia hapa, mchungaji, nilipata kazi nzuri. Hata sijafanya makosa. Baada ya wiki moja akanifuta. Na mimi nilifanya kazi mzuri sana, hata hakuna shida hapo. Tena nikapata mdozi wa pili. Tena na bahati, baada ya wiki mbili napata mwingine. Tena mchungaji, tena yeye amenikataa, ameniwacha, hata sijafanya makosa. Haya, juzi amepata tena. Juzi amepata. Amepata tena akanikujia.
Amepata.
Mchungaji, sasa nimepata kwa ingine tena. Nikaangalia jamaa kuna nadhiri inamsumbua. Lakini nilisema sitamwambia, nitafundisha kanisani hapa sikii.
Nasikia.
Ako tu hapa anasikia. Wewe sikia tuone kama umefunga macho. Lakini masikio sikii.
Nasikia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kapata kile ya tatu. Anafanya kazi na kila ikai. Nadhiri, kuna nadhiri aliongea siku fulani wakati mmoja. Hakutimi. Mungu, kampuni yangu kinawiri. Hii kazi yangu kinawiri. Hii tenda yangu kinawiri. Watoto wangu wakisoma vizuri. Bwana wangu akirudi, alikuwa amepotea, akirudi kwa nyumba, Mungu nitakutumikia. Kuko wapi? Kuko wapi? Kumepotea tena kwa sababu Bwana amerudi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Mungu akinipa msichana mzuri, oh, nitakuimbia na kutumikia. Wacha apate msichana mzuri, mwezi 3, mwezi 4 uonekane kanisani. Nyinyi vijana nyinyi, mkioleka ama mkioa, mkumbuke Mungu. Kama hakumbuka kanisani, iko tu huko tu. Kimkuna barabara kwambia, uchokaji hai, halo. Tuko pamoja kiroho lakini mwili tu, mwili. Amen. Mwili. Siko na bibi yako huko huyo hata miezi 3 hujaomba, umekamata umechukua tu. Unaomba ili neno la Mwenyezi Mungu ibariki ile dada, ibariki ile ndugu, ibariki ile shamba, ibariki ile ploti, ibariki ile makao. Najua hapo unitaki sasa, basi nenda kumaliza. Ninamaliza. Naona mgeni na watoto. Watoto. Shetani mwerevu, kupa watoto utoke nje usikie mambo ya nadhiri. Tena nafika hiyo, kati mmoja ameshuka, mwingine wiki jana alikuwa naomba mambo ya kubarikiwa. Yeye anatokea kule na mtoto akienda. Baada ya siku 3, nakuja kwa nyumba na mtoto mgonjwa. Kumbe sikio mtoto angefunguliwa vizuri. Soma.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu.
Waharibu mzabibu ni shamba lako, ni kazi yako, ni biashara yako. Wanaharibu ile mzabibu kwa sababu ya kazi yako, wanaharibu ile mzabibu kwa sababu ya shamba lako. Wamuone mikono inavuna.
Hiyo mikono iko na mifugo, hiyo mikono iko na mali, hiyo mikono iko na pesa, hiyo mikono iko na biashara. Sasa wanaweka nini? Bwana zile ndogo ndogo isifanye nini? Jaribu ile ofisi, jaribu ile kazi, jaribu ile biashara, jaribu ile tena. Tusimame. Worship.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Fungua moyo wako, moyo wako.
ni wewe,
Omba kazi yako, omba mikono yako, omba biashara yako, omba kwa ndoa yako, omba kwa ndoa yako, omba kwa ndoa yako.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, unaweza Yesu ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, nifinyange ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana ni wewe, tegemeo ni wewe, mwenye nguvu. Baba, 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 ni wewe, wastahili ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, Bwana ni wewe, mwenye rehema ni wewe, unayeweza. Bwana ni wewe Bwana Yesu, Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Jina la Yesu.
Katika Yesu, katika Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, amen, amen. Yes,
Baba, na yule mwanamke baba akiwa na mtoto Jehova, ulimweka na kuzaa Jehova, ulimpa baba nyota 12, ulimpa nyota 12, ulimpa nyota 12.
yes, Baba, yes, Baba, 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 yes, Baba, yes, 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 Baba, yes, Baba, yes, Baba, yes, Baba, yes, Baba, yes, Baba, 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 yes, Baba, yes, Baba, yes, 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 yes,
Hiyo nyota imulike, imulike duniani, imulike duniani, imulike duniani. Angalia ndugu, angalia dada, angalia kijana, angalia binti, angalia ndoa, angalia biashara, angalia kazi. Baba, Jumapili leo, Baba, Jumapili leo, ile nyota 12 uliweka yule mwanamke Baba, ninaombea nyota Baba, asubuhi ya leo Jehova, shusha nyota, shusha nyota, nyota biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya elimu, nyota ya maendeleo, nyota ya utajiri, nyota ya shamba, nyota ya uzima, nyota ya uhai, nyota ya uponyaji. Baba Yesu atembelee, Baba Yesu atembelee, gusa malaika, ile joka, ile joka, Mishale, mishale, wengine nyara, wengine kwa tumbo, wengine kwa kichwa, wengine kwa kifua, wengine kwa miguu. Nakataa. Roho za mbaya, roho za mbaya, roho za mbaya, roho za nyoka, roho za kobe, roho za wanyama, roho ya mishale, roho za mikosi, roho za mauti, roho za laana, roho mikono, roho mikono, roho mikono, kutoka leo, mikono yao imetoka, mikono yao iko mamlaka, mikono yao iko madeni, mikono yao iko kwa mauti. Lakini leo, kama leo, hiyo mikono, hiyo mikono inatoka, inatoka, hiyo chini kwa mikono ya madhabahu, ya matambiko, ya kafara, ya mbuzi, ya kondoo, ya mikono inaondoka, ondoa, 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 ondoa madhabahu, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, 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 mikono. Ndio, ndio, kwa moto, motoni, wale kwa moto, wale mwea, hata wewe, ungua, ungua, moto, uganga, uchawi, ondoka, ungua, uadui, ungua, ondoka, kuta, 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 kanyaga, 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 mikono, madhabahu, mikono, madhabahu, mikono, ya kazi, pembe, toka, 10, toka, toka, saba, kanyaga, kanyaga, toka, saba, kanyaga, kanyaga, toka, saba, ya baridi, ya supu, kanyaga, toka, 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 ya kazi, toka, ya biashara, toka, ya kampuni, toka, ya ofisi, toka, ya shamba, toka, ya akili, ya macho, ya tumbo, toka, toka, ya baridi, toka, ya kaburi, kataa, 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 toka, kichwa saba, kichwa saba, kichwa saba, kichwa saba, kichwa saba, toka, pembe, pembe, 10, toka, pembe, 10, toka, pembe, 10, toka, hiyo, hiyo, kanyaga, kanyaga, ondoa, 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 ndani, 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 ondoa, ondoa, kampuni, ondoa. Kufika, mikono ya maendeleo, mikono ya maendeleo. Leo pokee Baba, leo kizazi ya mikono, leo kizazi ya mikono, leo kizazi ya mikono. Wapongeze Mungu, wapokee kibali Baba, wapokee neema, wapokee maisha, wapokee hatima, kwa mikono yao, kwa mikono yao, kwa mikono yao, mikono yao, mikono yao, mikono ya ofisi, mikono ya kazi, mikono ya biashara, mikono ya mahusiano, mikono ya mipango, mikono, mikono yao, mikono yao, mikono yao, mikono yao. Yesu watembelee Baba, kwanza Baba, hakuna wiki ya pili, ya pili ya mwisho, ya mwezi wa nane, ikaanza wiki ya kesho, wiki yangu Baba, mwezi mpya, mwezi mpya, wiki mpya, siku mpya. Wacha mikono yao itakasike, hiyo mikono ibarikiwe kwa nyumba yao, kwa hatua yao, kwa elimu yao, kwa karia yao, hiyo mikono ibarikiwe, hiyo mikono itakasike, hiyo mikono inuliwe, ipate hatima, ipate baraka, ipate kibali, ipate nguvu, ipate uwezo. Asante kwa kutenda, asante kwa kutakasa. Barikiwa Yesu Kristo, nikiamini na kusema amen.